Mungu anataka kusema na wewe. Mwaka huu.
Okay, so pita pita zangu za kutafuta vitu vya Spotlight, kwa bahati nzuri na kwa kipekee zaidi nimekutana na mwanangu hapa ambaye ana EP yake. Kwa haraka haraka mimi nikimwona Big Y nakumbuka ngoma kama Sijachukia, Mwaka Huu na vitu vingine vingine, na this time pia amekuja ni surprise na EP yenye sound different kabisa. Lakini kabla tujapiga story kuhusu sound ya EP na vitu vingine, natamani kufahamu imechukua muda gani kuandaa EP na inspiration kuanzia title mpaka ile track list ilitokea wapi?
EP yangu kwanza, nyimbo ya kwanza kabisa kurekodi katika EP yangu inaitwa Kun Faya Kun, track namba 3 ambayo nimeimba na Bite. EP yangu, unajua mimi ni mtu ambaye napendaga sana kufanya sound difference na ambao sipendagi sana kuzoeleka katika muziki wangu. Ukiangalia mimi nilikuwa nafanya trap mdundiko, goma langu ambalo nimefanya na Nay, kaja nika change nikafanya mwaka huu yale masalamu alaykum, magoma ya kuchezeka, ndo muziki ambao watu wote wanaojua mimi ndo muziki wangu na stick. Kwa hiyo tukawa tumefikiria muziki na malengo yetu ni nini. Unajua unapofanya muziki lazima ujue nini ambacho unakihitaji kwenye muziki wako. Unahitaji uwini Tandale, Magomeni, Tandika, unataka muziki wako upate mademu au unataka uwe global sound, umeona? Na je, unataka ufanye bubblegum music au muziki ambao utaishi milele hata leo hii ukifa kizazi na kizazi kikija kikiingia YouTube kinaona kabisa kuna mwana alikuwa anafanya muziki ambao za kuishi. Kwa hiyo tukapata wazo la kuachia EP. Tukasema unajua toka mimi nimeanza music sijai kuachaga EP wala album. Kwa hiyo tukasema moja kwa moja, tukasema tukiachia album utaona from nowhere to album. Lazima tuanze na EP kwanza. Kwa hiyo tukatengeneza EP. Na kama tumetengeneza EP tumepata majina mengi ya EP mengi, wengine Panadol Extra, wengine si nini nini, lakini mwisho siku tukaja kupata jina moja ambalo kila mtu yani akaona hili sasa ndio jina ambalo litaendana na nyimbo zetu ambazo tumeziselect kuwepo katika EP ambayo ndio Future and the Past.
Nimependa kwanza ile theme ya wewe kuwa kama mtu una swali na nini, zile nguo za Kiafrika zaidi. Target ilikuwa ni nini kuja na style ile?
Target, unajua mimi ni Mwafrika na ukizungumzia siwezi tu cover langu nikawa nimepost hapo kwenye magorofa sio apartment, siwezi kumstua mtu yoyote yule, yani mtu yoyote hata wa nje hawezi kustuka, lakini nilikuwa natengeneze kacha ambayo cover inazungumza. Unajua cover ile inaongea pale, kuna saa nimekaa chini naangalia juu, kuna miale ambayo inatoka juu straight inamulika kwenye taa, mingine inanimulika mimi. Kwa hiyo picha inaeleza na nyimbo ambazo zimeimbika. Kwa hiyo ilikuwa ni mpangilio ambao tumeupanga na tunamshukuru Mwenyezi Mungu umeenda sawa na watu wamepokea na cover imesifiwa sana. Creativity iliyotumika pale kwenye cover, ukiangalia hata visualizer pia nao zimekuwa za tofauti. Yeah.
Spotlight.